Leo tutaangalia operations with integers, na kwa kwanza tutaanza na addition. Kwenye kujumlisha integers huwa kuna visheria au vitu vikuu vitatu vya kuzingatia ambavyo ukivitilia hivyo maanani basi kamwe hutakosa maswala ya integers. Sasa tuangalie vitu hivyo ni vipi. Jambo la kwanza ni hili la kuzingatia kuwa when both numbers are positive the sum is positive, akimaanisha kuwa namba zote zikiwa ni za positive kama hapa inavyoonekana kwenye mfano, basi jibu nalo linakuwa ni positive. Sawa. Kwenye swali mfano kama hili 3 jumlisha 2 ni positive 3 na positive 2 unapata positive 5. Sawa. Na hii kuielewa vizuri ni kuchukulia number line. Number line inasaidia sana kwenye kuelewa hii. Mfano na number line yako, si ndio? Kwa hiyo nimeanza positive 3. Mfano huku nina negative 1 na 0. Sawa. Na 1 2 3 4 5 6. Kwa hapa nimetoka positive 3. Ameanzia kwenye positive 3, positive 3, positive 3 hii hapa. Kwa tunaanzia hapa safari yetu positive 3. Alikuwa na 3. Kama alikuwa na kitu mwanzoni assume ni 0, basi ametoka akaenda mpaka akafika kwenye 3 hapa. Alafu from 3 akajumlisha nyingine 2 kwenda positive side. Kwa positive side tunajua ni upande huu kwa kuendelea hivi. Tukiongeza nyingine 2 inakuwa tumeongeza kutoka hapa 3 tumeongeza 4 na 5. Kwa hiyo jibu letu litakuwa ni 5. Kwa nadhani hiyo imeeleweka. Kwa hiyo siku zote ikiwa ni sum ya kitu namba positive positive, basi sum yake ni positive. Sheria ya pili ni hii hapa ambayo inasema when both numbers are negative. Sasa hivi namba zote zikiwa negative, basi sum ile ukizijumlisha sum yao inakuwa ni negative pia. Na hii pia kuiangalia na kuielewa zaidi, tumia vile vile number line yako. Mfano hapo wa negative 3 na negative 2. Sawa. Kwa kuna 2, tuanzie kwenye 2 1 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6. Tumeambiwa tumeanzia hapa negative 3, mwanzoni nina negative 3. Kwa hiyo alikuwa yuko hapa negative 3. Alafu najumlisha naongeza tena negative 2. Sawa. Kwa hiyo nikiongeza negative 2 ni kwamba naongeza negative 1, nishafika kwenye negative 4, nikiongeza negative 2. Yaani nimeongeza vitu viwili kwenda kwenye upande wa negative side. Ndio maana ya hii kuwa ukiafu njia rahisi ya kufanya maswali, assume haya ni madeni. Vitu vyote vya negative assume ni vitu ambavyo umekopa, ni deni unadaiwa. Na vitu vya positive vitu ambavyo unavyo. Kwa mfano hapa nilikuwa nadaiwa vitu vitatu. Kwa hiyo nikaenda negative 3. Alafu tena nikaongeza kudaiwa vitu viwili. Kwa hiyo jumla sasa hivi nitakuwa nadaiwa vitu vingapi? Vitu vitano ndo maana yake. Sawa. Kwa hiyo when both numbers are negative, the sum is also negative. Ya tatu ni hii hapa ambayo tunaambiwa namba ikiwa positive namba moja na namba nyingine ikiwa negative. Sasa hivi una positive na negative. Huku ilikuwa zote positive, huku zote negative. Sasa hivi tuna positive na tuna negative. Basi ile ambayo iko farther, iko mbali zaidi kutoka kwenye sifuri, ndio ambayo itadetermine sign ya jibu letu kama itakuwa ni negative au positive. Mfano ndio huu hapa. Sasa hivi una positive 2 na ijumlisha na negative 3. Kwa hiyo tena tukija kuifanya kwenye number line utaona na hii hapo, sawa. Huko na negative 3, negative 2, negative 1. Number line unaweza kuanzia kokote unakotaka wewe, haijalishi, as long as unaziandika number in order. 1 na 2 na 3, sawa. Za upande huu ni positive, huku negative, huku ni positive. Sawa. Kwa sasa nimeanza na 2. Nisema hizi unaweza kiurahisi ukashumu ni kama vitu ambavyo ni positive ni vitu unavyomiliki na negative ni vitu ambavyo ni madeni. Kwa mfano hapa nina vitu viwili, sawa. Kwa hiyo nina vitu viwili mwanzoni. Unaanzia hiyo itakuwa iko hapa. Lakini pia Najumlisha na deni langu ambalo ni vitu vitatu. Nadaiwa vitu vitatu. Kwa vitu deni negative, tunarudi upande wa kushoto huu wa negative. Kwa hiyo nitarudi step hatua tatu. Mbili, nitarudi moja, mbili, tatu. Sawa. Nitaishia hapa kwenye negative 1 ambayo ndio itakuwa jibu. Sasa ndio hii sheria yetu hapa inavyotuambia kuwa ile ambayo itakuwa mbali zaidi kutoka kwenye sifuri, kama hapa sifuri yetu si hapa, iliyokuwa mbali zaidi ni nini? Ni negative 3. Tukiangalia kiuhalisia 0 mpaka negative 3 ni hatua 1, 2, 3, na 0 mpaka 2 ni 1, 2. Sawa. Kwa hiyo iko mbali zaidi, 3 iko mbali zaidi na ni negative. Kwa hiyo ndio ita determine sign ya jibu letu kama itakuwa negative au positive. Ingekuwa hapa ni mfano ni tuna 5 hapa in place of 2. Ingekuwa ni 5 positive 5 na huu negative 3. Basi 5 ingekuwa iko mbali zaidi kutoka kwenye sifuri na jibu letu lingekuwa ni positive. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo addition ilivyo kwenye integers. Sasa tuangalie subtraction. Subtraction basically ni kinyume cha hizi sheria hizi za addition. Sema inachanganya kidogo kwa sababu inategemea ukubwa wa namba. Kama natoa namba kubwa kwenye ndogo na nikitoa namba ndogo kwenye kubwa, basi jibu huenda likawa lina alama tofauti, linaweza likawa negative au positive. Kwa hiyo sheria za msingi za kujua unaweza ukazimemorize hizi, ukawa unazikumbuka, ukazishika, ukazihifadhi. Hizi zitakusaidia sana kwenye kufanya maswali. Ni hizi. Siku zote ukiona negative, alama ya negative inafuatana na alama nyingine ya negative, basi hiyo alama itabadilika, itakupa ni positive. Na ukiona negative inafuatana na positive au positive inafuatana na negative, basi jibu litakuwa negative. Ukishaelewa hicho tu, nadhani maswali yote itakuwa ni marahisi kufanya. Hiyo na sheria zitabaki hivi hivi tu, sema ni kinyume ya hivi yani. Sawa. Kwa hiyo tuangalie mfano. Kipewa mfano nichukue 7 positive 7, sawa, plus 5 na positive 7 alafu na minus positive 7 nakuwa na minus 5. Jibu litakuwa ni nini? Na minus positive 5. Hiyo unaweza ukaiweka au usiweke. Hii nikiweka hivi na nikiweka hivi zote ni sawa sawa. Kwa hiyo hapa natoka kwenye 7 alafu natoa 5. Hii itakuja kunipa 2. Unaweza ukaifanya kwenye number line. Lakini naweza nikawa sasa nafanya 5 positive 5 na minus 7, positive 7. Kwa hiyo hapa kuna alama kwenye hii 7 ambayo ni positive, si ndio? Ambayo unaweza ukaiweka au usiweke. Kwa hiyo utaona hapa ni negative imefuatana na positive. Kwa hiyo hii automatically itakupa ni negative. Kwa hiyo itakuwa ni 5 toa 7 sasa na hiyo. Na 5 ukitoa 7 kwenye integers ni ngapi? Ni negative 2. Sheria ni kama kule kwenye addition kuwa na positive 5, sawa. Kama hii ni 0, negative 3 hapa. Kwa hiyo itakuwa negative 2, negative 1, 0. Hapa kuna 0, 1, 2, 3, 4, sawa, 5, 6. Kwa hiyo 5 hii hapa. Kwa hiyo nimetoka kwenye positive 5 lakini natoa vitu 7. Nimetoka hapa positive 5. Narudi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimetoa hivyo. Naishia wapi? Naishia kwenye negative 2. Ndio hii hapo, sawa. Na mfano mwingine ambao tunaweza tukafanya ni negative 2 minus minus 2. Tufanye hiyo. Yeah. Negative 2 natoa negative 2 tena. Sawa. Na kumbuka hapa nimekuambia negative na negative zikiongezana inakupa positive. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sawa sana kwa urahisi, yani inakurahisishia, inaweza ikawa ni sawa sana negative 2 plus ngapi? Plus 2. Sawa. Ambako hii inamaanisha nitaenda, nilikuwa nadaiwa vitu viwili mfano. Kwa hiyo kama kwenye namba line hapa nitatoka, niko hapa negative 2 alafu na plus 2 naenda tena hatua mbili mbele. Kwa hiyo nitarudi pale pale kwenye 0. Hii jibu litakuwa ni 0, sawa. Au unaweza ukaifanya kama huku mwanzo huku ambavyo ilivyokuwa. Nikaamua nifanye negative 2 alafu nitoe tena negative 2. Inayo itakuwa ina maana gani? Natoka 0 na negative 2 nadaiwa, sawa. Lakini kati ya hivyo negative 2 natoa vitu negative 2.
Sasa hapa inaweza kukuchanganya kidogo, lakini maana hii ni kwa ina maana kuwa kwenye hii negative 2 natoa tena vitu viwili. Kwa hiyo narudia hapa. Ndio maana ili kwa sasa ku avoid hiyo kuchanganya, ndio maana nikakwambia uzizingatie hizi. Kwa hiyo ukiwa na negative na negative ibadilishe tu iwe positive afanya. Ukiwa na negative na positive ifanye iwe negative. Sawa? Kwa hivyo ndo subtraction inayofanywa with integers. Tutaendelea kwenye video ijayo, tutaangalia multiplication na division, alafu ndo itakuwa integers imefikia mwisho, na hapo ndo tutakuwa tumemaliza chapter 1 kuhusu numbers. Ushauri ni vile vile uendelee kufanya maswali mengi, kuuliza pale ambako hujaelewa. Unaweza ukatuuliza sisi kwenye website yetu hapa, ukaingia kuna forums kule za hesabu, piga picha swali lako, tuma, watu watakujibu. Sawa, asante.